Umesherehesha harusi alafu au maharusi wakaachana, yani ya siku, miezi.
Nimesherehesha ndoa. Yes. Ah.
Ikitokea hivyo unakuwa unajisikiaje? Alafu unafanyaje? Unajaribu kuwasuluhisha au ni vipi?
Hiyo kwangu mimi ilitokea moja.
Eh.
Moja tu. Wale watu waliachana ukumbini.
Eh?
Tumemaliza sherehe, mimi sijalipwa. Nikamwambia bwana sasa vipi? Maana of course sasa kiulokole lokole.
Mm.
Ah, MC endelea tu au tutakupa, haina shida,
Eh.
Mm.
MC endelea. Naendelea. Mwaka tunamaliza mwisho na sasa namuuliza bibi harusi.
Eh.
Sasa mbona hela yote nilishampa bwana harusi? Na huyu jamaa hajatoa kitu. Sasa pale pakaanza malumbano.
Mm.
Eh.
Ah, mimi kasema basi mimi nasamehe jamani. Ah, hamna, haiwezekani, hela ishatolewa. Unaona? Kwa hiyo wale watu pale pale ukumbini, yani baada ya sherehe kuisha watu wameshatawanyika.
Eh. Eh.
Saa 6 usiku hivi. Basi akasema mimi naenda zangu bwana, mimi utajua mwenyewe na huyu. Kwa hiyo kila mtu akaenda kulala. Unaona?
Hey!
Iliishia pale. Na of course nimejaribu kuwafuatilia fuatilia lakini kama hawako pamoja.
Ha!
Japokuwa bibi harusi yuko huko mikoa mingine na bwana harusi yuko huku. Kwa hiyo ni kama hawako pamoja.
Ah, nilihisi nimesha kusikia
Kwa hiyo ilitokea moja.
Mambo mengi.
vitu ila hii. Madevu.
Waligombana pale pale. Sherehe imeisha ndo nikajua, ah, kumbe bwana wao hawako pamoja. Lakini wamefunga kanisani siku hiyo hiyo.